Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na JUROMMY TZ, moja kati ya upcoming artist ambaye ameshafanya mambo mengi tu na track zake tayari sasa hivi ziko YouTube. So leo tuko hapa kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni. Bwana JUROMMY, mambo vipi?
Kama kawaida.
Bwana, maisha zinaendaje?
Fresh.
Project vipi mwanangu za muziki?
Kama kawaida tunashongesha hivyo hivyo mdogo mdogo, unajua.
Au sio?
Eh.
Naam. Bwana vipi bwana, kuna track mpya? Maana tunaona kimya kidogo.
Zipo, huu ni mwaka ni wa kwangu aisee. Kuna track zipo kibao tu. Soon zinaanza kuachia ndani ya mwezi huu.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana JUROMMY bwana, tungependa kufahamu baadhi ya vitu ambavyo tumeona sasa hivi vina trend sana kwenye media, na moja kati ya vitu ambavyo tumeviona vikiwa vinazungumziwa sana bwana ni kuhusiana na ngoma mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la AWAY. Hii ni ngoma ambayo amefanya Marioo na Harmonize. Yaani Marioo amemshirikisha Harmonize kwa mara ya pili. Unahisi kwamba kwa nini Marioo ameamua amshirikishe Harmonize kwa mara nyingine tena?
Bwana Harmonize na Marioo wakikutana anafanya vitu vikubwa sana.
Ndio.
Ngoma nimeisikia. Huwezi amini nimeplay nyimbo kama mara 4 hivi. Siku inatoka.
Ndio.
Mara 4 na play kwenye simu yangu. Bonge la ngoma. Hii ngoma bwana ni hatari sana.
Bwana, watu wamekuwa wanajiuliza kwamba hii ni kolabo wamefanya hawa wasanii wawili na hii ni mara ya pili. Tunafahamu kwamba kwa mara ya kwanza walifanya kolabo ya wimbo unaitwa Naogopa. Hii ni mara ya pili. Unahisi kwa sasa hivi nani ambaye amefanya poa zaidi kuliko mwenzie kati ya Harmonize na Marioo?
Makonde mmoja. Ndio kufanya vizuri.
Kwa maana kwamba Marioo kafunika.
Marioo kafunikwa hapo. Mtoto ni mtoto tu yule, lakini anakuja naye lakini hawezi kumfikia Konde. Konde kaua.
Au sio?
Yeah.
Sasa hebu watu wamekuwa wakijadili sana pia kuhusiana na kwamba katika hii track ukisikiliza baadhi ya mistari ambayo inapatikana katika hii ngoma bwana, watu wamekuwa wanauliza kwamba imekuwaje Marioo amefanya kazi tena na Harmonize wakati Marioo na Kajala ambaye sasa hivi ni mama mkwe wa Marioo, yani mama mkwe wa Marioo ambaye ni Kajala ana history fulani hivi ambayo haikuwa nzuri kati yake na Harmonize. Unahisi kwamba ilikuwa ni uamuzi sahihi kweli Marioo kufanya kazi na Harmonize japokuwa Kajala na Harmonize hawaelewani na yeye anadate na Paula sasa hivi?
Aha. Kusema uelewani hapo ni kitu ambacho yani hakiwezekani. Harmonize na Kajala wanaelewana vizuri.
Bwana wamepigana vijembe juzi sana.
Umeona sana vizuri. Juzi juzi tu nilikuwa pale Konde Gang pale. Wanaelewana vizuri sana.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba ni Kajala na Harmonize hawana noma.
Hawana tatizo. Eshaisha hayo, eshaisha.
Pamoja na maneno yote yale mitandaoni.
Eshaisha, eshapita.
Harmonize kafungua siri nyingi sana za bibi Kajala.
Kafungua nyingi lakini unajua watu hao ni watu wazima bana.
Nyingi. Ndio.
Kuna wakati kifika sawa kuna kugombana. Ukiwa mtu mzima bana, kuna wakati mnazungumza, mnaongea, naisha, mnaelewana. Kwa kusema kuwekana bifu Harmonize na Kajala kitu ambacho kishaisha.
Sawa sawa. Kwa hiyo sawa sawa.
Wanaelewana sasa hivi.
Sasa JUROMMY, kama umeangalia vizuri, tunafahamu kabisa kwamba kama Marioo, Kajala na Paula ni family sasa hivi, si ndio? Sasa kama hawa ni family, ukiangalia kwamba family lazima muwe mnasapotiana. Na kwa kawaida tulikuwa tunategemea, watu wengi sana walikuwa wana expect kwamba watu wengi sana walikuwa wana expect kwamba Marioo atapata support pia kutoka kwa Kajala na Paula kupitia social media zao. Yaani kwamba baada ya ile ngoma ya AWAY kutoka watampa support kwenye mambo ya kuposti. Si ndio kawaida wao wanajirekodi wakiwa kwenye magari, wakiwa gym. Sasa imekuwaje hii hawajajirekodi kwa ajili ya kusupport hii track? Au unahisi kwamba ni kutokana na kwamba Harmonize yupo humu ndani na Harmonize ni mtu mbaya, lakini wewe unasema kwamba wanapatana. Mbona hawajasupport hii ngoma kwa vile Konde yupo?
Ulikuwa wapi? Mtoto Paula akaposti. Ulikuwa wapi?
Kaposti wapi bwana? Mimi sijaiona hiyo.
Kisha posti. Fuatilia, fuatilia page yake Instagram utaona akaposti.
Kweli? Na? Alikuwa anajirekodi anasikiliza wimbo huu wa AWAY.
Tena na vibe kinoma. Upo kwenye gari mtoto nakwambia.
We. Alikuwa anasikiliza kipande kipi sasa? Kwenye mistari ipi yani? Ya Marioo au ya Konde?
Wewe unajua bwanake nani pale? Ni Marioo.
Kwa hiyo alikuwa anasikiliza Marioo pande na ni mistari ya Marioo.
Ngoma ni ya Marioo. Lazima amsupport, si ndo bwana wake.
Sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Sawa. Bwana wewe uko nao karibu sana. Hebu tuambie hivi kweli sasa hivi Paula ana ujauzito?
Uwe Paula haonekani sana sasa hivi. Ipo kimya, ana ujauzito bro. Mtoto tayari, mtoto sio karibuni hapa tu.
Tunaitwa wajomba.
Sasa kwa hiyo wanaweza binti ana mimba kubwa tu.
Kubwa tu, kubwa tu, kubwa tu. Yeah.
Sawa sawa. Sasa bwana, tumeona hii track imekuwa inafanya vizuri sana, watu wamekuwa wakimponda. Hii ni issue ambayo ilikuwa watu wanamcriticize sana Harmonize hapo zamani kwamba ni mtu wa collab, lakini sasa hivi tunaona kama vile mambo ya collab ma remix yamehamia kwa Rayvanny. Bwana, hili swala unalizungumziaje? Rayvanny juzi ametoa povu kwenye Instagram account yake kuhusiana na hili swala kwamba issue ya yeye kufanya collab ni kutokana na pesa. Je, unahisi kwamba Rayvanny ameishiwa ubunifu, ameamua kufanya remix ya ngoma ambazo tayari zishatoka before?
Rayvanny kishaishiwa. Kaishiwa kabisa Rayvanny. Umeona? Sababu unajua unamuita nani? Mzee wa kufanya remix, mzee wa kufanya remix. Mzee wa remix, mzee wa remix. Ndio anavyomuita. Kishaishiwa yule, hana ubunifu. Yaani sasa hivi anahangaika, anahangaika. Yaani kishaona tu mtoto fulani yuko vizuri, anataka apite pale, apite na upepo huo huo. Umeona?
Ndio, ndio.
Juzi kanaomba collab mimi. Katuma message kan DM kwa Instagram, kan DM. Rayvanny huyo, sema sikuweza kumjibu.
Kwa hiyo hutaki collab na Rayvanny?
Sitaki, siwezi kufanya collab na Rayvanny.
Kwa nini bwana?
Ataniibia ngoma yangu sana.
Kweli? Wewe una voice kwamba ngoma zako unaweza ukamshirikisha nani?
Jibu nalo. Wewe unajua ni nani anayesumbua kwa sasa hivi ni nani? Ni Makonde mmoja.
Nani anakusumbua? Konde Boy. Au sio? Sawa sawa. Bwana, sasa Rayvanny bwana ametoa povu. Nahisi kwamba ilikuwa ni kitu kizuri kwa yeye kuanza kudai kwamba hatakuwa tena anafanya collab na wasanii wa hapa Tanzania kwa sababu ya mambo ambayo yanatokea.
Yule ataendelea kufanya vile vile tu, kashaishiwa. Ataendelea kufanya na wasanii wa hapa Bongo tena remix. Ataendelea, hawezi kuacha. Yule kashaishiwa.
Sasa hivi unavyohisi kwamba Rayvanny anafeli wapi? Au ndo kama vile ambavyo alivyosema Mwijaku juzi katika interview ambayo amefanya. Mwijaku alisema kwamba Rayvanny alipofeli ni kwamba kuwa amejitoa WCB lakini bado ana roll nao. Hiyo ndo sababu ambayo imemfanya Rayvanny akose ile fan base yake mwenyewe, unique fan base.
Mwijaku anaongea point bro. Ni kweli?
Sijakusikia hapo unasema?
Ni kweli anaongea point. Katoka Wasafi lakini bado yupo.
Bado yuko nao, ana hang nao, ana hang out nao.
Bado uko nao. Lakini bado tu, yani yule yule anazidi kupotea. Yaani kweli unakuja kuimba na Dayo. Remix. Kaona mtoto anasumbua unamwonaje?
Kaenda kuimba naye.
Eti.
Kwa hiyo uamuzi wa Rayvanny kwenda kuimba na Dayo bwana pale amezingua pale.
Kazingua kinoma, kazingua.
Sio level yake au ni kwamba Dayo sio msanii mzuri?
Ni mzuri lakini sasa kwa Rayvanny hawezi kumfuata kumwomba collab Dayo.
Ai bwana.
Hawezi.
Ndio.
Lakini kimejipendekeza kile Rayvanny mpaka imfuata Dayo. Yaani yule kashaishiwa, aache tu bro.
Achana na muziki.
Aachane na muziki.
Sasa kweli kali bwana Romeo bwana.
Yaani mpaka namuonea huruma bro. Namuonea huruma sana.
Unasema? Unamwonea huruma Vanny Boy.
Namuonea huruma sana.
Bwana. Bwana msanii wake vipi? Msanii wake Mac Voice yule.
Nani msanii wake anaitwa nani vile? Nani?
Mac Voice au umemsahau tena?
Mbona simkumbuki? Simjui kabisa, simjui.
Bwana.
Ndio namsikia leo namtaja yeye, simjui.
Kweli kabisa JUROMMY.
Simjui.
Bwana sasa bwana hii issue hii, ili swala hili la Rayvanny bwana hili limekuwa linasumbua sana watu vichwa bwana. Ukiachana tu na kwamba amekuwa anafanya sana remix na nini. Juzi bwana inasemekana kwamba Rayvanny bwana eti ana nidhamu ya uoga. Watu wengi sana wanasema hivyo. Na sababu ya kusema hivyo ni kwamba katika show ambayo Rayvanny alikuwa anafanya kule Mwanza ya Wasafi Festival, kwa sababu bado japokuwa amejitoa WCB lakini still bado ana roll nao kwenye show zao na yeye pia anaenda kuperform. Sasa Wasafi Festival kule Mwanza bwana, inasemekana kwamba Vanny Boy walimzimia mziki wakati yeye yuko on stage ana perform. Lakini hajawahi kucomplain, hajawahi kuliongea hilo swala publicly. Inasemekana kwamba kama vile anaogopa kusema Diamond kama vile atakuja kummind. Je, hii unahisi kwamba ni nidhamu ya uoga au ni kipi ambacho anatakiwa afanye kwa jambo kama hili ambalo limemtokea?
Rayvanny bana, sipende kumzungumzia Rayvanny. Rayvanny kishakuwa muoga bro. Ni muoga.
Kwa hiki kitu ambacho amekifanya, wewe unaona kwamba ilikuwa sahihi au alipaswa azungumze ukweli?
Haipaswi azungumze ukweli. Umeona? Rayvanny kwa sasa hivi bado anahangaika sana. Kwa hiyo ana nidhamu fulani ya uoga. Mtu ambaye anaogopa. Yupo kwenye muziki lakini anaogopa. Kwa hiyo Tusipende kumzungumza sana Rayvanny. Rayvanny sasa hivi yani ni mtu ambaye yani ana haha. Ana haha.
Nice.
Ana haha sana.
Sasa huyu ametajwa mpaka kwenye Grammy huyu, ana haha huyu kweli. Tajwa Grammy huyu bwana na Maluma, Mama Tetema ile imetajwa kule, imeingia katika nomination kubwa sana duniani.
Lini kataja lini? Ni kwa mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Unaweka mwaka jana, unaweka mwaka jana.
2023 ile Grammy ile inatoka mwaka huu nadhani. Ila nominations zilitoka mwaka jana. Sio msanii mkubwa huyu.
Tusubiri.
Bwana yuko vizuri bwana kijana, mpeni maua yake.
Hayuko vizuri bana bro. Hayuko vizuri hata kidogo yani. Mimi siwezi kukaa nianze kumsikiliza Rayvanny.
Ah, kabisa.
Siwezi kukaa nikaanza kusikiliza Rayvanny hata siku moja.
Kabisa.
Niweke ngoma yangu AWAY Timalio, AWAY Harmonize Timalio.
Sasa kwa nini?
Ngoma yangu pendwa kwa sasa hivi imefungua mwaka.
Sawa sawa. Eh bwana.
Inasumbua AWAY.
Sasa hivi unahisi kwamba Harmonize kweli atakuja na benga au atakuja na hit song kama alivyofanya mwaka uliopita kweli? Maana mwaka uliopita unajua Single Again ilikuwa balaa bwana. Je, mwaka huu anaweza akatoa ngoma kama ile?
Yule sio mtu wa kubahatisha yule bro. Yule sio mtu wa kubahatisha. Tusubiri tu. Nahisi itakuwa wiki ijayo kuna dude linashuka.
Na Konde Boy.
Yeah.
Au sio?
Kaeni kwa kutulia. Wekeni masikio yenu ya kutosha. Kaeni kwa kutulia.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana Romeo bwana, kwa kumalizia malizia, labda kwa mashabiki zako sasa, watu ambao wanakufuatilia, hebu chochote labda unachoweza kuwaambia kwa sasa hivi ni kipi?
Mimi waendelee kunifuatilia kwenye social media zangu, natumia JUROMMY TZ, YouTube natumia JUROMMY TZ, Instagram JUROMMY TZ. Waweza kunipata. Kuna ngoma kibao tu zipo YouTube. So karibuni naachia EP yangu. Kwa wakae kwa kutulia. Nyimbo nzuri zinakuja na hii EP itakuwa ni kali sana.
Sawa sawa.
Umeona? Wajiandae tu kupokea mashabiki zangu. Yeah, bila hao mimi siwezi kufanya chochote.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Yeah. Asante.